Hospitali kuu ya Naivasha.
Rais William Ruto ameongoza hafla ya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa jeshi la wanahewa humu nchini katika uwanja wa Eastleigh Moi Air Base Embakasi hapa jijini Nairobi. Kwenye hafla hiyo, rais ameahidi kuwapa makazi bora maafisa hao. Pia amewapongeza kwa kuendelea kudumisha usalama nchini. Catherine Imuraget na taarifa hii.
Jeshi la wanahewa la Kenya limeadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake katika sherehe ya kufana iliyofikia kilele cha mojawapo ya maonyesho makubwa zaidi ya ndege za kijeshi katika historia ya ulinzi nchini. Wakati wa hafla hii, idara tofauti za jeshi la wanahewa zimeonyesha uwezo wao wa kijeshi, huku ndege mbalimbali za kijeshi zikipita uwanja wa Eastleigh Moi Air Base Embakasi, Nairobi. Ndege hizi za kivita zikiwemo za mafunzo ya kijeshi zimeonyesha ushujaa wao wa zamu zikinguruma katika anga ya jiji la Nairobi na kupeperusha bendera ya Kenya. Akiongoza hafla hii, Rais William Ruto amewapongeza wanajeshi hawa kwa huduma wanazoendelea kutoa kwa wananchi, akiwaahidi kuwapa makazi bora.
We will continuously work with the Housing Fund and the government of Kenya in general to make sure that our Kenya Defence Force personnel in all our formations have adequate and proper housing facilities.
Katika maadhimisho haya, makamanda wawili wa zamani wa jeshi la wanahewa wametunukiwa kutokana na uongozi wao bora. Kamanda wa jeshi la wanahewa Meja mstaafu Jenerali Dedan Gichuru ametunukiwa upanga mdogo pamoja na hayati Meja Francis Ogolla aliyefariki katika ajali ya helikopta mwezi Aprili. Zawadi ya mwisho imekabidhiwa kwa mtoto wake Joel Rabuku.
My administration will support the Kenya Air Force to train a minimum of 200 pilots every year, beginning next year.
Kitengo cha KDF ilianzishwa tarehe mosi Juni mwaka wa 1964 kwa dhamira ya kutetea na kudumisha usalama wa anga ya Kenya, ikiwa na vituo vinne hivi sasa: kambi ya anga ya Moi Eastleigh, kambi ya anga ya Laikipia, kambi ya anga ya Wajir na kambi ya anga ya Embakasi. KAF imefuatilia historia yake hadi jeshi la wanahewa la kifalme Afrika Mashariki lililoanzishwa mnamo mwaka 1944. Aidha, rais amejipata katika hali tata kuhusu ujenzi wa kaunti ya Nairobi katika kile kinachoonekana kuwa mabadiliko kutoka kwa msimamo wake wa awali kuhusu ujenzi wa majumba 25 ya ghorofa. Catherine Imuraget, KTN News.
Kabisa keki ile.
Naibu wa Rais Rigathi